Inapokea watalii milioni 22 kila mwaka, hawana mbuga za wanyama. Wamekuja kununua tembo Tanzania, wamenunua twiga Tanzania, wamenunua faru Tanzania, wamekwenda kutengeneza kwao zoo, wanapokea watalii milioni 24 kwa mwaka. Sisi tuna mbuga zote za wanyama kubwa duniani, tunapokea watalii milioni kwa mwaka. Upumbavu hawa! Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka nchi hii, hutamweka dereva bodaboda barabarani. Vijana wote wamekuwa waendesha pikipiki, mama zetu wamekuwa mama ntilie, dada zetu wamekuwa machangudoa mijini, kwa sababu tumekosa watawala wenye akili. Kijana anamaliza saba ananunua bodaboda, na mmedanganywa, amepewa majina ya uongo, eti maafisa wa usafirishaji. Nani amekuambia wewe? Wanakufa kila siku wa vijana, wanaumia macho sasa hivi hawaoni, maskini. Wanakaa kwenye pikipiki wanakunja uti wa mgongo sasa hivi hawaoni. Wakifika miaka 50, 45 kwenda mbele, hawa watoto wataanza kuumwa, watakuwa wagonjwa. Ulevi umeongezeka nchini kwa sababu ya umaskini, watu hawana matumaini. Ukiamka asubuhi vijana wote wamekata loko. Polisi hao wanatulinda hapa, mishahara midogo, hali ni mbaya, na wenyewe wamekata loko. Mgambo huyo aliyekuja hapa hata 10,000 leo hapati. Tunaposema tunataka mabadiliko ya nchi, hatutaki mabadiliko kwa sababu tunashindana na CCM kama Arsenal na Manchester. Tunashindana na CCM kwa sababu wameshindwa kutawala maisha yetu. Hawa watu wanaiba na wanashindana kuiba. Leo tuna utawala ambao haukuchaguliwa. Ndugu zangu, nyie hamjui, watu wamekufa nchi, watu wameuawa nchi, wengi wengi. Na dhambi hii Samia hatoboi nayo, hatoboi nayo. Hakuna mbinu yoyote Samia wala Nchimbi watafanya kukwepa dhambi ya damu ilizomwaga. Yuko Mungu na mtamshuhudia. Na sio wao tu, na watoto wao watalipa kilichofanyika tarehe. Uchaguzi wa wizi, wamepanga wizi wa uchaguzi, wamekamata watu, wameweka watu ndani, wametesa watu, na sasa hivi wanapanga kututesa. Mimi mikono yangu haina hatia, moyo wangu hauna hila. Afanye anachotaka kama yeye ana uwezo, afanye anachotaka. Simwambie OCD, namwambia Samia, namwambia Nchimbi, namwambia Mwigulu, wafanye wanachotaka. Hatuwezi kuendelea kuwa waoga kwa kiwango hichi. Nchi inatafunwa, watu wanaibiwa, maisha yanazidi kuwa mabaya, watumishi wa umma maslahi yao yanazidi kuwa mabaya. Mimi nikiwa bungeni nimekuwa waziri kivuli miaka 10 wa polisi. Mshahara wa polisi wa miaka 50 wa OCD ulikuwa ni mshahara wangu wa miezi 6 wa mbunge. Hata wa polisi mnaowalaumu, mnaona ni watu wabaya, ni kwa sababu maisha yao yametengenezwa kwa ukatili. Wanalipwa hela mbaya, wanaishi nyumba mbaya, na wanaona maisha mazuri. Mitandao imefanya kila mtu anajua nini maisha bora. Huyu polisi ambaye amesimamia wizi wa kura akapiga mtu ili mbunge au awe mbunge, rais awe rais, mnatakaje awe na tabia njema wakati mtawala amemfundisha kuwa muhuni? Lakini nyie wananchi mnatuangusha sana nyie. Ndugu zangu, mimi nchi sifanyi kazi hii kwa ajili yenu, nafanya kwa ajili ya Mungu. Hakuna watu wanavunja moyo kama nyinyi. Hakuna watu wagumu kuwatetea kama Watanzania. Mimi familia yangu haishi hapa. Haishi hapa familia yangu. Mimi 2020 walikuwa wanataka roho yangu. Akaiwinda, mimi mtoto wa Mungu hawakujua. Kaiwinda roho yangu, sauti ya Bwana ikanijia. Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi itakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. People! Wewe ukisikia sauti ya Bwana unafanyaje? Unafanyaje? Sasa nyinyi Alijishukia kama Yusufu alivyoambiwaga, Yusufu, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka Herode atakapofanya nini. Mimi nikachukua zangu nini, nikachukua watoto, mke, nikakimbia. Wakapiga simu Kenya, Uhuru akanishika, Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Nikashikwa na makomando wa Kenya, eti mimi nataka kupindua nchi, eti mimi nataka kupindua nchi mimi. Hawa watu waongo nyie. Nikashikwa na makajiado, ikazungushwa ma yellow tape manini. Kaambia mke wangu usiogope, utamwona Mungu. Kaambia askari wa Kenya, hamtanirudisha Tanzania, bora mrudishe maiti. Nilipoona wamekuwa gangari sana, kaambia mke wangu piga simu hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo. Pressure ikatoka juu. Kenya wakakaa kikao kina Uhuru, wanirudishe ama wasinirudishe. Magufuli anasema nirudishwe. Wakatuma na ndege. Pressure ikawa juu, vyombo vya habari, wanaharakati wa Kenya, wanasheria zaidi ya 100 wakaja kituo cha polisi, wakanichukulia hoteli, nikalindwa kuliko rais. Na mimi nikawa nageuza huo ulinzi kwamba Mungu Baba, ulinzi huu usio wa mtuhumiwa na wa mtu mmoja mkubwa siku za usoni. Sema amen. Mbona mna wivu nyie? People. People. Wakaruhusu familia iende Nairobi, wakasema mimi nasubiri kikao cha usalama wa taifa wa Kenya, ofisi ya rais na DPP. Baadaye nikaruhusiwa kwenda Kenya, ikatoa masharti nikae muda sio mwingi kwa sababu kuna watu wananiwinda Nairobi waniue. Canada ikanichukua ikanipa, nikaenda Canada. Nimekuwa Canada huko, sauti ikaja, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mama na watoto hayupo tena, yuko Chato, sasa unaweza ukarudi. People. Sasa leo niko hapa. People, nataka niwaambie nini watu wa Mlimba? Nataka niwaambie nini? Toka tumeanza kazi hii, nimeenda lock up zaidi ya mara 150. Nimeenda magereza mara nyingi. Nimekoswa kuuawa mara 3 live.
Hawakuwezi tena,
Nimetorosha familia.
washindwe.
Lakini na retreat, napata nguvu, napata afya, tunaingia barabarani kutoa elimu. Maana yake ni nini? Wajibu unaotufanya tuongee ni mkubwa na una maana kubwa kuliko maisha yetu. Mimi ni mwoga kuliko wewe. Nina mke na watoto na wazazi na ndugu na marafiki. Nimeupuuza uoga kwa sababu ya malengo ya kupigania maisha ya watoto na wajukuu wetu katika siku zinazokuja. Usije ukasema Mheshimiwa Lema, wewe unaongea hivyo ni jasiri. Mimi sio jasiri, mimi ni mwoga. Kivu ni kupuuza hofu. Sasa Mheshimiwa Lema, je, nikifa nani amekuambia ufe wewe? Nani amekwambia ufe? Nani amekwambia ufe? Nani hapa ataishi milele? Ndio sababu Stephen Biko akasema ni afadhali binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Nyinyi ni sababu ya nchi hii kuendelea kuumizwa kwa sababu ya uoga. Mnakubalije kupita kwenye barabara kipumbavu kama ile? Mnaachaje lile shimo pale? Wananchi mko wapi? Mtu wa kwanza anakufa, wa pili anaumia, hamjisikii vibaya, hamuumii. Nani amewaroga nyie? Watu gani nyie? Watu gani?
Wapi kwa kulalamika baba?
Pakulalamika wapi? Kusanyeni kijiji kizima, mlima mzima, mwambiane mkurugenzi, magari hayatapita mpaka wamerekebisha. Watu wanakufa, watoto wanakufa, ndugu zetu wanakufa, hatutaki upumbavu.
Usiku wanakuua, usiku unatekwa baba, usiku unatekwa.
Ukiogopa kutekwa kwa sababu ya kupigania haki, mama yako atadumbukia shimoni mchana kwa sababu ya uoga wako, atakufa. Atakufa. Mimi natembea pori lote hili. Hawa polisi wanaweza wakapewa maelekezo saa yoyote.
Naogopa lakini sijali, kwa sababu nimekuja kuongea injili ya kuwasaidia. Tulikuwa jana Kilombero pale Ruaha, watu wanalalamika habari ya miwa, eti miwa kiwanda kimepunguza uzalishaji, serikali inaagiza sukari nje, na wakati ukiwapa wakulima pesa, ukawezesha wakulima, kiwanda kikaongeza tija ya uzalishaji, utaajiri watu wapya pale 40,000. Ukiajiri watu wapya 40,000, hakuna machinga ama bodaboda atakuwa barabarani. Bodaboda wako barabarani kwa sababu ya uchumi mbaya na mipango mibaya ya serikali. Mimi naishi yani mahali mbwa anapelekwa kukandwa kandwa mgongo kupunguziwa mawazo. Mama, si watanii kwamba wale watu wanajali utu wa binadamu, utu wa mimea, utu wa mnyama, mpaka unajiuliza ukitaka kukata mti nyumbani kwako, mti unaandika barua ya maombi kwenda majiji, alafu wanakuja kukagua kama huo mti unataka kukatwa, na wakija kukagua wakaona ni mti mkubwa kama huu, hukati wewe, unalipia kampuni maalumu yenye bima kwa ajili ya kukata, ili mti kwa bahati mbaya tawi lisije likaangukia mtu akaumia. Lakini ukipiga mbwa, jirani yako akasikia mbwa analia, akapiga simu 911 polisi, zinakuja gari tatu: gari ya polisi, gari ya kutetea haki za wanyama na gari ya kushughulika na watu ambao wamekaribia kuchanganyikiwa, sababu unahisiwa umekaribia kuchanganyikiwa. Yule mbwa anachukuliwa na shirika la kutetea haki za wanyama, naomba utulivu hapo, anapelekwa kwenye kituo cha kufanyiwa mbwa. Mbwa anapelekwa kwenye kituo cha kufanyia ushauri na saa, kwa sababu amekuwa na msongo wa mawazo, amenyanyaswa. Alafu wewe unaandika maelezo, alafu unapelekwa training ya wiki 2 kupata cheti cha namna ya kuishi na wanyama vizuri. Alafu hiyo tuhuma yako inaingia kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukija kuomba kazi kwenye kampuni ya huyu, kule utaratibu ni kwamba unatakiwa ulete na polisi ripoti yako ya polisi. Polisi wanaripoti ya kila mtu kwamba huyu mtu ni msafi, unaenda kuilipia. Ile polisi ripoti inaenda ikikuta kwamba huyu amesoma sana lakini alishawahi kupiga mbwa. Unaweza ukakosa kazi miaka 20 mfululizo kwa sababu ulipiga mbwa. Mbwa amepewa thamani ya kiwango hicho. Hapa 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 mkurugenzi huyu Jamali huyu anaona shimo pale barabarani linaua mtu wa kwanza, linavunja mtu wa kwanza, mtu wa pili. Na wachungaji mnakuja kwenye misiba, mnazika, mnasema maneno ya uongo. Bwana alitwa na Bwana ametwa na jina la Bwana libarikiwe. Uongo. Bwana alitwa, CCM na Jamali wametwa na jina lao libarikiwe. Watu wanakufa kwa uzembe, na nyie mko kawaida, kwa sababu mmezoea umaskini, mmezoea tabu, mmezoea hali mbaya. 70% ya vijana wanaotakiwa kuwa kwenye ndoa hawako kwenye ndoa kwa sababu wanaogopa maisha. Watu wanazaa pembeni, wanaleta watoto kwa wazazi wao. Nyumba za mabibi zetu siku hizi zimekuwa na watoto wengi utafikiri shule, kwa sababu vijana hawawezi kukaa na watoto wao. Tunapelekea wazazi wetu maisha magumu. Unakwenda mjini, mimi nikiwa mdogo miaka ya nyuma nilikuwa sijawahi kuona mama mtu mzima anauza maembe, anauza chupi ya mtumba, ana sketi ya mtumba. Nenda mjini leo, mama wa miaka 70, 80 anatembeza ndizi barabarani, anatembeza karanga barabarani kwa sababu ya ukali wa maisha. Watoto wake wameshindwa kufanikiwa. Mama wa miaka 70, 80 badala ya kukaa nyumbani, miguu imeanza kuzidiwa nguvu, anatoka barabarani kusambaza samaki. Umaskini. Na nyie vijana bado mnaona hii hali ya kawaida.
Tufanyeje?
Tufanye nini? Katiba mpya. Mnasema hivi, Mheshimiwa Lema, tukipata katiba mpya haya mambo yatapungua. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Katiba mpya lazima iende na fikra mpya. Lazima iende na fikra mpya. Hii katiba ya sasa haijaruhusu wizi wa kura. Haijaruhusu watu kutekwa. Haijaruhusu ubadhirifu wa mali za umma, haujaruhusu. Kwa nini wanafanya? Kwa sababu wakifanya huwafanyi kitu. Katiba mpya bila mwananchi mpya, mwenye akili mpya, mwenye mawazo mapya, mwenye ujasiri mpya, wataifanya kama wanavyoifanya hii ya sasa. Na hatari nayoiona wananchi, msikizeni watu wa Mlimba. Mimi ni Chadema, kiongozi mkubwa ndani ya chama kwa miaka mingi. Hatari nayoiona, mkiendelea kuwa waoga, kama hamtaamka, mpunguze uoga, mwache uoga, mwanze kujali mambo ya msingi kuliko Simba na Yanga, Chadema itakuwa uwezi kama Chama cha Mapinduzi. Chadema sio malaika. Ili uwe na serikali makini inayotawala kwa umakini, unatakiwa kuwa na wananchi wenye awareness, wenye uelewa wa kutosha, wanaokubali, wanaokataa kuonewa, wanaokataa dhuluma, ambao wako tayari kupigania mambo ya dhuluma wanayoona kwa macho yao. Lile shimo pale limeua mtu wa kwanza, mtu wa pili, limevunja mtu mwingine. Kijana amesema hapa, inahusiana nini na katiba mpya? Inahusiana na upumbavu tulionao kwamba tulishindwa kupiga kelele, tukashindwa kwa umoja wetu, mkaenda kwenye msiba kuzika na mkasema siku zake zimefika, kumbe siku zake zimefikishwa. Katiba mpya lazima iende sambamba na fikra mpya. Sijui kama Mlimba mnanielewa ndugu zangu, Masela wenzangu mnanielewa, wazee wangu mnanielewa. Na Chadema lazima tuongee lugha hizi hata kama sio elimu. Mimi ndo mwanasiasa wa kwanza ambaye napiga vita bodaboda. Naona inavyoua. Naona inavyoua. Bodaboda inaua vijana kila siku kuliko malaria. Inaua. Na vijana hawana kazi, hawana pa kwenda. Alafu hao maboya wakaja, Mheshimiwa Lema huyu, wakaandaa bodaboda nchi nzima. Wanatoa eti matamko ya kulilaani. Unamlaani nabii? Na mimi nikawa naangalia, sisi bodaboda wa Tanga tunasema Mheshimiwa Lema afute kauli yake mara moja. Naita mkutano Tanga, naenda nasema, naona hamkunielewa vizuri. Nimesema hivi, hii sio kazi. Umasikini sio kazi, umasikini ni laana. Achana na hizo kazi, wanawazuga hawa. Ndio maana Ziziwani hamsomeshi mtoto wake kuwa dereva bodaboda. Ikapewa na jina maafisa usafirishaji. Kijana anamaliza la 7 au form 4. Siku hizi hakuna kitu kimeua ndoto na watu kupigania maisha makubwa kama pikipiki. Kijana akimaliza shule anauza shamba. Akiuza shamba ananunua bodaboda, anabaki mtaani. Niliwaambia kule nyumbani Wachaga, mimi ni Mchaga. Na nilimwambia mpaka na askofu. Nikamwambia kama wengine hawaelewi, tuje tuongee nyumbani. Zamani kijana wa Kichaga akimaliza shule la 7, form 4, form 6 ama chuo, utasikia aisemangi nataka kwenda Kigoma bana, isauna mtu mmoja unamjua huko, isauni pata address yake tu anipokee ndani ya siku mbili siku tatu, sasa nitajipanga mambo wangu. Wachaga ndio walikuwa hivyo. Siku hizi anamaliza shule, ananunua pikipiki, anapaki njia panda ya kwenda kwao. Inakuwa ni bondage ya kumzuia asiangalie maisha mengine. Yuko kijana amezuiwa na pikipiki hapa leo. Angeenda Katavi angekuwa mchimbaji wa dhahabu siku moja, angekuwa bilionea, lakini amezuiwa na pikipiki. Inaitwa bondage. Na aliniuliza mimi afisa usalama, mkurugenzi wa usalama wa taifa Kipilimba, wakati fulani nilikuwa napigana issue ya machinga. Akaambia Mheshimiwa Lema, unataka tufanyeje? Hata Majaliwa aliniuliza waziri mkuu wakati nasema bodaboda haipaswi kuwa usafiri wa umma, mnaumiza watu, mmekosa namna ya kuwapa watu kazi. Aliniuliza, nikamwambia pigeni marufuku, alafu watafikiria, wakifikiria watapata ubunifu, wakipata ubunifu watatoboa.
Kuna saa unaweza ukawa umekaa kwenye kazi, hutaki kutoka kwenye hiyo kazi, unafikiri ni kazi ya maana sana, ukiacha utakufa na njaa. Ni bora uiache uteseke na njaa, sababu utapata ubunifu wa kufanya ulishe na wengine. Kimekuwa kama ni kitanzi cha vijana. Dada naye genge, mama machinga. Mama anaondoka saa 11 alfajiri gengeni, kijana anaondoka saa 10 alfajiri anachukua pikipiki, mtoto anajipa uji mwenyewe, anaenda shule mwenyewe, anatoka shule nyumbani hakuna mzazi hata mmoja, anaangalia TV, anamwangalia Diamond na Alikiba. Ndio maana watoto wana sura zetu, lakini tabia za Alikiba. Na sasa wazazi mnalalamika, mnasema watoto wa siku hizi hawana adabu. Hawana adabu kwa sababu wazazi wa siku hizi hatuna muda na watoto, tunapigana umaskini. Sijui kama tunaelewana. Haya mambo yote nayowaambia, msingi wake mkuu ni sera mbaya ya utawala. Nchi hii ina dhahabu, ina almasi, ina kila kitu, makaa ya mawe. Yaani Singida, hali ya hewa ya Singida, upepo pamoja na jua linaweza likazalisha umeme wa kuuza mpaka nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Umeme wa nchi wote, umeme wa nchi wote, umeme wa nchi wote ni mdogo kuliko umeme wa viwanja vitano vya ndege kwenye nchi zilizoendelea. Na ndio maana hapa hawaji wawekezaji wa kimkakati, wanakuja wawekezaji wanachukua madini wanaondoka, wanachukua gesi wanaondoka, kwa sababu huwezi weka viwanda hapa, hakuna umeme. South Africa wana megawatts 60,000, 70 na wanakwenda. Tanzania wana megawatts 3,000. Na ndio hiyo wakiita vyombo vya habari, tumepiga hatua, tumepiga hatua, mmeenda wapi? Maboya nyinyi. Umeme wa suburbs moja, mtaa mmoja Toronto, kata moja Toronto, ni umeme mwingi kuliko umeme wa Tanzania nzima. Utakuja kuweka kiwanda gani hapa? Kuna kiwanda ukija kufungua hapa. Nilikuwa namwangalia Ruto. Ruto alikwenda Marekani. Alipokwenda Marekani akakaribishwa Ikulu. Walikuwa watu wa Google pale na makampuni makubwa makubwa ya data. Ruto anasema, nilipenda sana hiyo video, ninayo. Ruto anasema akaanza kuwaambia wale wawekezaji waje waweke data center Kenya. Waweke data center Kenya, atawapa hiyo access, atawapa hiyo nafasi na leseni. Baadaye akanong'oneza akaambiwa data center moja umeme wake ni sawa na megawatt 1000. Kenya ina megawatt 3000. Kwa zikija data center tatu Kenya umeme hamna, inabidi na Ruto awashe kibatari. Ruto akacheka akasema tuna kazi ya kufanya kama Afrika Mashariki, tunahitaji umeme zaidi ya megawatts 100,000 ili kuattract viwanda vikubwa, watu wapate kazi. Badala yake, badala ya kuzingatia mkakati katika masuala kama hayo ya umeme na nini, badala yake ni kwamba wanadili na vitu vya ajabu. Utamwona waziri huyo anayejiita waziri mkuu Mwigulu anaenda kwenye mkutano wa hadhara, badala ya kuongea big issues, vitu vikubwa vya kuleta transformation ya kiuchumi, vya kufanya watu mamilioni waajiriwe, anaenda kutatua ndoa, mgogoro wa ndoa kwenye mkutano wa hadhara. Mama, tatizo lako nini? Mme wangu, mme wangu. Huyu vipi huyu? Tuna tatizo la viongozi wenye fikra. Huyu Mwigulu, huyu. Mimi nishampigia simu nikiwa Canada, nataka kukutana na watu, wakaja mpaka Dar es Salaam, wanamwambia habari ya hewa ya ukaa, biashara ya hewa ya ukaa, kabla hata CCM hawajaijua. They know nothing. Hebu niambie, hii Morogoro ilivyozungukwa na hii milima ya Udzungwa hii. Angalia hali ya hewa ilivyo nzuri. Angalia ardhi inalima kokoa. Hebu niambie hapo ungeweka lami kutoka hapa mpaka Ifakara, lami ukaweka nzuri, ndugu zangu, wangekuja watu wengi kulima kokoa, na nyie mngejifunza kutoka kwao, wangeleta mitaji, mngeingia partnership kwenye mashamba. Lakini mtu ukifikiria kuja masaa 8 kilomita 150 nije ya nini? Mimi nimepiga mahesabu hapa hivi sasa hivi hapa nikiumwa malaria ghafla naenda wapi? Hospitali B wanakuambia unaumwa UTI unakufa. Hizi muende nyie, mimi siendi hapa.
Hizi zinatoa Panadol na dawa UTI. Na ile nini ile ya kuchanganya kama ina sukari na chumvi nini itoke? Oro, Azuma na oro. Na mnajiuliza mbona wawekezaji hawaji? Nani anakuja kwenye mazingira ambayo hata akipata tatizo la emergency hakuna namna ya kuondoka. Huwezi kuondoka ghafla ukipata emergency hapa. Maisha yanazidi kuwa mabaya, umaskini unawakaba, mnakimbilia kwa manabii. Milimba, kutakuwa na nabii Godbless Lema atakuja kuombea kuvunja nira wa maskini. Watu wote wana shida na matatizo, wanataka mpenyo wa kipesa, mnakaribishwa, mnaenda pale. Pokea katika jina la pokea. Na kueleza hivi, hautapokea. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mtapakwa mafuta mpaka oili, hamtatoboa. Haya, sasa hivi wanaombewa, pokea mpenyo wa kifedha, pokea mpenyo wa kufungua shamba la kisasa. Mwekezaji anakuja kwenye barabara ipi? Hiyo. Hiyo. Kwanza akija vibaya anadumbukia pale na pale. Kuanzia leo mtapaita Jamali Idrisa. Pale kwenye ile shimo panaitwa Jamali Idrisa. Kuanzia leo panaitwa Jamali Idrisa. Na mimi nikitoka hapa tapiga simu huko juu. Tapiga simu. Na wasipopiga simu sinaendelea na mikutano. Yaani hivi watamtoa. Aidha watamtoa. Yaani mimi napendaga nongwa. Yaani mimi kwenye mambo kama hayo ndio huwa yangu. Yaani mimi wameaga wewe uonage mazuri? Mimi natafutaga noma. Mazuri ya kwenu, mimi natafutaga noma. Nimeona mmoja kaniandikia hapa mbunge wa CCM leo. Hivi wewe Lema, unaona mazuri ya mama huko aliyofanya? Mama yako huyu. Kuna mtu Samia ni mama yake hapa? Na mtu mazima mama, mama amepiga mwingi, mama, mama. Samia ni mama yao. Amuoni nyie? Wewe niambie hali kama hii Morogoro ilivyo, watu wanakuwaje maskini? Israeli ilikuwa nawaambia ni jangwa, wanasaga mawe kupata udongo. Nchi ya tatu ama ya nne duniani kuuza matunda kwenye soko la dunia. Hapa kila kitu kinaota, lakini hakuna kitu. Hata mguu ukipanda unaota kabisa kamanda. Sasa kwa nini mambo yanaendelea kuwa mabaya? Mmejali kwa kiwango cha chini sana. Sisi tumelipa gharama kubwa sana. Lissu amelipa gharama kubwa sana. Ndugu zangu, Lissu mwili wake umejaa vyuma. Ana kibali maalum cha kupita airport kwa sababu kila mahali amejaa vyuma. Alipigwa risasi nyingi. Ametibiwa Ubelgiji. Ametibiwa Nairobi kwa michango yenu. Amekaa hospitali miaka 4. Ni kilema mguu mmoja. Amepata nafuu, ni amekuwa kilema, anaendelea kupigania maisha yenu. Wewe uko nje unakabwa na umaskini, mama yako anakufa kwa ubovu wa barabara, alafu kazi yako kubwa ni kushangilia Simba na Yanga. Na Mungu asaidie, siku Simba na Yanga ikifa, naenda kutoa sadaka ya shukrani. Hakuna kitu kimetumika vibaya kuua fikra za watu nchi kama mpira. Anaweza akauawa mtu hapa kwa makusudi. Hapa kukawa kuna banda linaonyesha mchezo Simba na Yanga, vijana wataenda kuangalia Simba na Yanga, wataacha maiti iliyouawa kiholela kama sio kitu. Dhambi hiyo itamtesa kila mtu. Nimewaambia leo Lissu yuko jela, nyinyi ndio mmemweka jela Lissu. Nyinyi mmemweka jela Lissu, mmemweka jela wananchi. Mnasema mheshimiwa, fanyeni kitu. Mimi nafanya nini kama nyinyi hamuelewi tunachowaambia? Nafanya nini peke yangu mimi? Tumefanya vitu, tumesema sana. Ndugu zangu, mimi hapa sigombani na hawa maaskari wadogo. Nikigombana na askari nagombana na IGP. Nigombana mimi sigombani na hichi kibunge chenu hapa hichi. Nagombana na mama yake.
Mimi ugomvi wangu ni rais, waziri mkuu, makamu wa rais, usalama wa taifa na jeshi la polisi. Sio watu wadogo. Wanaweza wakatoa amri moja nikapotea. Lakini nimewambia hivi, tumechagua kudharau hofu kwa sababu watoto hawa ambao wanaona naongea hawajui naongea nini, wasije wakakojolea makaburi yetu wakasema tulikuwa na wazazi wapumbavu. Nataka nyie watu wa Mlimba mtuelewe. Na ndio maana mizaa imekuwa mingi. Kuna mama alikuwa mbunge wenu hapa, nani?
Suzan.
Susan. Amekuwa mbunge, tumempa ubunge vitu akaondoka. Yaani mizaa imekuwa mingi, na mizaa inakuwa mingi kwa sababu wananchi hamko serious.
Umemdharau.
Mnataka tufanye nini? Lissu yuko jela sasa hivi. Yuko jela na majeraha ya silaha, risasi. Sisi tuko barabarani. Maisha yetu ni ya kipweke kweli. Saa ingine maji tunaokunywa hotelini tunafungia kwenye sefu. Mswaki unawacha hotelini unatembea nao kwenye socks ama kwenye begi ya laptop. Unaogopa utawekewa sumu. Kwa ajili ya nini? Na nikitaka mimi kesho nipate kazi na biashara kubwa serikalini, na kuwa fara na kuwa chawa. Nakuja hapa mama mama mama, naupiga mwingi mama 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 mama. Unasikia Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Bwana Godbless Lema kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, na uteuzi huo umeanza mara moja. Nakuja hapa, jamani, ndugu zangu wananchi oye, Mlimba oye, mama oye, Samia na jaja eh. Sinakuwa fara tu. Kuna shida gani? Si ndio wanafanyaje hivyo eh? Ama naongea uongo baba zangu? Mimi ndo mkuu wenu wa mkoa. Ehe. OCD naye au mkuu wa wilaya. OCD aliyesomea bunduki, aliyesomea masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, ameruka kichura, amekaa chuoni, amekesha usiku na mchana, amecrawl kutafuta ukakamavu, ambaye amechukua riski kubwa wakati umelala, yeye anatembea usiku, kanakuja kamtu hapa kambea tu, kametolewa huko neki. Mimi ndio mkuu wenu wa wilaya, naitwa Azimina Asumani, Mlimba oye. Afu OCD anampigia saluti mtu ambaye hajui hata kazi ya ulinzi na usalama, alafu anakuwa boss wa OCD. Ndio haya matatizo tunapata kila siku huko. Sasa tukipata katiba mpya, uchafu wote unaondoka. Lakini katiba mpya lazima iende na fikra. Hili neno mliweke kwenye kichwa chenu jamani. Sawa jamani? Sasa na sasa hivi tukiondoka hapo bwana afande, tunarudi Ifakara. Kwa kama wale watekaji wako hapa, tutaanza safari kwenda Ifakara. Kwa mnaweza mkakaa katikati hapo porini mahali popote. Ila nawaonya, Mungu wangu mimi ni kiboko, mtakufa. Je, bakini hapa hapa kama mpo. Sasa hivi nitaondoka. Na nitakuwa nasimama simama huko napiga picha milima Udzungwa na posti. Mlimba wapi wapi. Naenda pole pole, sina wasiwasi. Kama umepewa hiyo dili na uko hapa ni mtekaji, hiyo dili ikatai kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, utadedi na aliyekutuma atadedi. Hata mkifikiri nafanya mzaha kwa sababu nimepiga combat, shauri yenu. Si lazima uwape taarifa mapema. Na hatutaki mazishi wiki hii, si ndio? Ama nataka wafe kwa jina la Mungu. Pamoja sana. Sasa watu wa Mlimba, hiki chama hakina pesa. Hakina pesa. Mafuta mimi ya kuja hapa nimesongesha kabisa, hakina pesa. Ukiona nazunguka ni gharama zangu, gari ni yangu, driver namlipa mimi.
Awesome is for everyone. Awesome performance. Awesome upgrade. Awesome upgrade. Upgrade. Level up. Awesome performance.
Ndio hapa. Chama chetu kilikuwa kinapokea ruzuku 2015 na 20 karibu milioni 300. Sasa hivi hatupokei ruzuku hata shilingi moja kwa sababu hatukushiriki uchaguzi. Ili chama kipokee ruzuku unatakiwa ushiriki uchaguzi. Tuna namba zetu za kuchangia fedha. Chama chetu cha Chadema. Na bila hiyo hatuwezi kutembea. Ndio maana unaona sasa hivi tunatembea wachache. Mimi tunatembea wachache kwa sababu mimi naweza nikamudu safari zangu. Mimi nilikuwa bungeni miaka 10 kule. Na nilikuwa ni Mchaga. Simlisikia speaker alisema nilikopa hela.
Simlisha alitangazaga kwamba na stress nimekopa hela zote. Mimi nilienda kule nikakwarua zote, sababu nilijua wale wasera wale hawachelewi kubadilisha sera, afu nikapoteza kiinua mgongo, si ndio? Nikawalia timing pale pale. Mheshimiwa mtunza hazina, kuna hela huko? Mheshimiwa, unaweza ukakopa mpaka 300, leta. Kuna nyingine, mheshimiwa, hii hapo unaweza kukopa mpaka 150, leta. Wanakuja kusanuka wale, wamenikopesha ziada milioni 200 kama 600 hivi. Alafu wanaangalia kwenye akaunti nimeshaihamisha, wanakuta sifuri. Ndugai alibind wewe. Ndugai alibind sana. Ay. Ndugai akanifukuza bungeni mwaka ili wasinilipie marejesho, ili nifanye nini? Vitu viuzwe. Na benki wakaniandikia barua hivi. Tunataka tushike mali zako kwa sababu umechukua pesa hivi na hivi na bunge limekataa kulipia. Nikawaandikia benki, hamna sababu ya kwenda mahakamani kutafuta mali zangu ziko wapi. Tafuteni siku na saa niwatembeze kwenye mali zangu, mchague mnayoitaka, muiunganishe na mkopo wenu. Nikishindwa kulipa mtauza wenu katika utiifu na kaza kujenga nchi. Godbless Lema. Walinyooka wale. Ndugai akanitangaza, huyu mheshimiwa Lema ana stress, ana pressure ya madeni. Nikasema poa. Kwenye akaunti hawazioni, lazima ilipita tu. Ta, ta. Hawazioni. Sasa wakanifukuza bunge mwezi mwaka. Bashiru Ally aliyekuwa katibu mkuu akaniambia, Magufuli anataka uwe mbunge wa Arusha mjini, tunakulipia na madeni yako yote. Nikasema sitaki, mimi sio Blue Band kwenye shelf, sitaki. Wakaniambia vitu vyako vitauzwa. Nikasema hamna, mimi Mchaga vitauzwaje? Mimi Mchaga nzee, nitaendesha hata haisi hapo barabarani, haviuzwi. Sasa nikatoroka, kakimbia Canada, nikarudi. Sina deni. Ndugai kafa, Magufuli kafa, Bashiru sio katibu mkuu, Kipilimba sio mkurugenzi wa usalama wa taifa. Huyo sio Mungu. Acheni mambo ya kipara. Huyo sio Mungu huyo. Huyo sio Mungu huyo. Sasa ndugu zangu tunaomba michango ya fedha. Lakini andika namba hii. Andika namba hii. Andika namba hii. Andika 0790. 0790 900 527. Sifuri kwenye hela hata mkiniambia ni kesha hapa mimi na kesha. Wala msiwe na wasiwasi. Nendeni pole pole tu wazee wangu. 0790 900 527. Hii ni M-Pesa, itasema jina Chadema Kanda ya Kati. Andika hiyo namba. Mkishamaliza mniambie kama mmeandika. Utampa rafiki yako, mchumba wako, girlfriend wako, ndugu yako, sambaza kwenye magrupu yenu ya WhatsApp. Alafu kuna namba ya benki ya Chadema Kanda ya Kati. Nitawaambia kwa nini nawapa ya Chadema Kanda ya Kati. 0150 CRDB 0150 781 496 700. Naomba kurudia CRDB 0150 781 496 700. Hizi ni Chadema Kanda ya Kati. Kwa nini nimewapa namba hizi? Chama hiki kinajenga ofisi ya chama sasa hivi kule makao makuu Dodoma. Sheria ya vyama vya siasa ilipobadilishwa ilisema chama cha siasa lazima makao makuu yake yawe Dodoma. Maana yake tusipokuwa na ofisi Dodoma tunakuwa kwenye hatihati na ule msajili. Na mnajua ule msajili wa duanzi duanzi ule. Sasa tunachoomba nini? Pesa ulionayo kwenye M-Pesa tuchangie. Na sio mara moja. Jenga utamaduni wa kuchangia chama hiki. Lakini vile vile mmeshasikia kitu kinaitwa tone tone. Wangapi wamesikia tone tone? Oh, asante, asante Mlima. Tone tone ni namba ya Chadema iliyoko makao makuu, ambayo ndo kama nyie wananchi sasa ndo kama mnatupa ruzuku ya kuendesha chama. Namba yetu ya tone tone, andika namba ya tone tone, ambayo hiyo angalau changa, ukinywa bia moja ya pili changa buku. Mwambie girlfriend wako, mwambie mchumba, mwambie mume, mwambie rafiki, changa. Namba ya tone tone 0744 44 69 69. Ukituma pesa itasema Chadema HQ. Naomba kurudia 0744 44 69 69. Lakini pamoja na hayo, ili tuweze kutembea, kesho tunakwenda Malindi, kesho kutwa, kesho baada ya Ulanga, baada ya Gairo, baada ya Gairo Kilosa, baada ya Kilosa Mvomero, baada ya Mvomero Morogoro mjini, baada ya Morogoro mjini mimi naenda Kigoma. Napitia Tabora, tuna mkutano, tunaenda Kigoma kwa siku mbili. Mimi narudi, napita Bukoba, naingia Geita, narudi naanza Iramba kwa Mwigulu, nataka nikampige vitasa yule. Namaliza majimbo yote mkoa wa Singida, nakaa kikao cha mashauriano mkoa wa Singida, nakuja Dodoma majimbo yote. Na safari kama ya miezi miwili sitakuwa nyumbani kwenye kazi ya chama na kujenga nchi hii. Sio kazi ndogo.
Mungu akutie nguvu.
Sasa pamoja na hizo namba tulizochukua hapa leo, tunaomba mtuchangie. Msiondoke. Mimi nitapita na ndoo na viongozi wenzangu. Una 100 tupe, una tupe 5, potezea. Una 500 na 1000 tupe. Jana tumechanga 1,500,000 pale wapi pale Ruaha. Juzi tukachanga pesa karibu 600,000 na inasaidia timu ya katibu wa kanda kuweka mafuta, inasaidia kutembea, na vile vile pesa hiyo pesa inatumwa Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kanda. Tunaomba mtuchangie. Una pesa usijisikie mnyonge, tupe 5. Umwambie mheshimiwa kula gwara. Lakini toa nini? Toa pesa. Una 100, una 200, una 300, 500. Ndivyo njia pekee tunaweza tukafanya kupitia wananchi wa kawaida. Hawa matajiri wanaonyonya nyie hawawezi kutupa pesa kwa ajili ya kazi hizi. Pesa zetu tutazipata kutoka kwa watu wa kawaida. DJ, unayo makomborela? Piga makomborela. Mnaijua? Piga makomborela. Mimi naijua, naipenda sana hiyo. DJ unayo? Ama nikupe nyimbo ambayo mimi mwenyewe nimeshuka mistari. Ninashika microphone na mchana Mama Samia, kukuru kara zenu wewe zitawaponza wacha we. Niimbe? BASATA watanifuatilia hapa, tulieni kwanza. Naomba dumu moja. Naomba dumu moja na mimi. DJ vipi? DJ kama una tutakumaindi sana.